Siku ya Madaraka humu nchini, kaunti mbalimbali zilihusika kuadhimisha rasmi siku hii. Innocent Ogaro anatuletea taarifa hizo.
Katika kaunti ya Bungoma, sherehe za Madaraka ziliadhimishwa katika shule ya msingi ya Kimaet, eneo bunge la Bumula, ambako viongozi wametaja suala la dhulma za kijinsia na ukeketaji kuwa tata kaunti hiyo tangu nchi ipate madaraka.
60 years down the line, bado tungali na mambo ya gender based violence. Wamama, wasichana wetu bado wananyanyaswa kabisa. Ninasema hivi kwa sababu kulingana na records zetu ambazo nilifanya utafiti nikapata kule hospitali, na unajua si wote wanaodhulumiwa wanapeleka habari ama wanaenda hospitali.
Vilevile kaunti ya Nakuru, Kamishna Leiford Kibara akizungumza wakati wa sherehe za siku ya Madaraka katika uwanja wa Kihoto huko Naivasha, ametangaza msako mkali dhidi ya pombe haramu, akionya maafisa wa serikali wanaomiliki baa kujiuzulu au kuzifunga.
Now, swala nyeti hapa linatusumbua, and I'm very happy the Deputy President, His Excellency Rigathi Gachagua, amechukua the lead because mara nyingi huwa inapotea hiyo support ya kupigana na pombe haramu, bangi na second generation. Mlipoona watoto wale walikuwa wanaimba hapa, quickly sisi tulinote wasichana ni wengi kushinda hata wavulana. Hata wale walikuwa wamesimama na wale walikuwa hapa wakiimba, wasichana ni wengi kushinda vijana. Hiyo vijana wadogo tumeanza kuwaletea sumu ndio waishi wamalizike kabisa.
Na hatimaye wavuvi katika ziwa Victoria, kaunti ya Kisumu, wanasema bado hawana lolote la kusherehekea hata nchi inapoadhimisha miaka 60 ya uhuru siku hii ya Madaraka, wakilalamikia serikali kutozingatia uchumi ambao bado umedorora.
Nipelekwa Uganda kule, fine kutolewa ni kama 50,000. Pesa yenyewe sasa vizi wenyewe siku hizi haina kitu. Wanataka ile hiyo 50,000, 50,000 yenyewe mwezi umepiga hata mwaka mzima hujaiweka hata 2,000 na umepiga mwaka mzima. Sasa unashindwa, inabidi tu sasa kama ni nyumbani kuna kaploti pale kauzwa ama ng'ombe, sasa unakuta sasa badala ya kuongeza ile kazi unayofanya, badala ya kutafuta, sasa ndio inatafuta kwako.
Kuna mkopo yoyote wa kutoka kwa serikali ambayo tumewahi kupata tangu ili serikali ianzishwe mpaka wakati huu?
Innocent Ogaro, Look Up TV.